Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Rais Samia, msikubali kugombanishwa kidini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Waandishi semeni mazuri ya Afrika, tunatoa taarifa bila kujali hadhi na heshima yetu. Huu ni unyonge na udhalilishaji, wakati bara letu ni bora kuliko mengine, kuanzia maumbile hadi rasilimali. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Jenista, tunakamilisha agizo la rais, mishahara mipya. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali kutoingilia ada shule binafsi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mafuta yamepanda, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi ataka walionacho wasaidie maskini, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Habari Leo likiandika tumieni ardhi kujikuza kiuchumi, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa msimamo, ataka wanahabari kuzingatia maadili, amwagiza Waziri Nape kushughulikia sheria na changamoto za vyombo vya habari nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika viongozi wa dini wasisitiza sensa mshikamano. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika waziri atoa siku 7 kwa Panya Road. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni tishio jingine kupaisha zaidi bei za bidhaa, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ajali, Mtanzania miongoni mwa wanne walionasa mgodini Burkina Faso, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni mashehe wapaza sauti dhidi ya mauaji ya kikatili, wasisitiza amani na upendo. Sensa Dr. Mwinyi atangaza habari njema hija. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ACT yaja na hatua tatu kuwakabili Panya Road, habari katika ukurasa wa 4. Samia awapa wanahabari hoja 4 wazifanyie kazi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika hoja 4 kuteka mjadala wizara ya mambo ya ndani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wa mbele limeandika Real Madrid kuivaa Man City bila Alaba, habari katika ukurasa wa 22, huku gazeti Nipashe likiandika Simba yaisogezea ubingwa Yanga, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni maagizo ya Rais Samia Eid al-Fitr, ataka wazazi walezi kusimamia maadili ya watoto wao wasifanye uhalifu, awaonya wenye tabia ya udanganyifu kwa mahujaji wanapojiandaa kwenda hija. Habari katika ukurasa wa pili. Ahimiza uzalendo, aliyasema hayo siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani.
Akemea maudhui yasiyojali utu, ataka wanahabari kutangaza vivutio vya utalii. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Jenista aeleza kuhusu upandishaji mishahara, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi, mema ya mwezi wa Ramadhani yaendelezwe, habari katika ukurasa wa 3. Fisi amjeruhi kichwani mtoto wa miaka 6, habari katika ukurasa wa 15. Lakini gazeti Uhuru limeandika watoto 14 wazaliwa da mkesha wa Eid, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Dr. Mwinyi ahidi ushirikiano kwa watakaokwenda hija, ahimiza amani wananchi kusaidiana, ataka watoto walindwe dhidi ya udhalilishaji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika tuombeeni dua kukabili ugumu wa maisha, Sheikh Khalid. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jamii ina wajibu kuwalea watoto yatima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Mama Mariam awataka watoto wazee kudumisha ibada. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ataka waandishi Afrika kutangaza mema ya bara lao, ahudhuria sala baraza la Eid al-Fitri. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Zanzibar Leo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Zanzibar Leo ni raia wa Haiti wakimbia makazi yao kufuatia machafuko, madaktari Kivunje watakiwa kuimarisha huduma, Jenista ajipanga kutekeleza agizo kupandisha mishahara. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awafunda waandishi wa Afrika, awataka kuzingatia mila na maadili ya Kiafrika katika uandishi wao, awataka kuandika mazuri yaliyo katika nchi zao na kutoa elimu kuhusu mila potofu, akemea matumizi mabaya ya mitandao kusambaza picha zisizo na staa. Habari katika ukurasa wa 4. TWCP Ulingo watembelea miradi Dodoma, wampongeza Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Nape ataja misingi mikuu marekebisho sheria za habari. Habari katika ukurasa wa 4. TEF yaomba karatasi kuchapa magazeti ziondolewe tozo. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika kurasa za mbele za magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, mtaona show Ruvu vs Yanga ni leo Jumatano saa 10 kamili jioni Lake Tanganyika. Habari hii ikipambwa na picha ya kocha Cedric Kaze pamoja na kocha Ruvu Shooting pamoja na wachezaji wa Ruvu Shooting na Yanga. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma kwa uzuri zaidi. Dewji mashine zishushwe Simba Sports Club, awataja Fili Adebayo, draw ya Namungo yazidi kupunguza kasi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo yakiwa ni Namungo 2 Simba 2. Haya ni matokeo ya mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Lakini pia gazeti hili limeandika Minziro Mpole anatisha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Job ala kiapo Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. JKT Ihefu pointi 1 tu, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika ligi kesho, Mbeya Kwanza vs Prisons saa 10 kamili jioni uwanja wa Majimaji. Lakini pia gazeti hili pia limeandika Champions League leo Jumatano ni Real Madrid vs Man City, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Santiago Bernabeu. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma kwa urefu zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Mwanaspoti linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo ya Mei 5 mwaka 2022. Asante kwa sasa.